Unazungumza na Juma Matias, niko maeneo ya Chanika huko.
Juma Matias.
Ndiyo dada.
Haya, karibu bwana.
Asante. Mimi bwana nimekutana na ukatili kipindi kile nikiwa mtoto. Kama nikiwa na miaka nadhani kwa miaka 12 au 11 hivi. Kipindi kile bana tunajua tena ukiwa mtoto kuna vitu vingi lazima unaweza kuvipitia. Alafu cha kingine kilichosababisha nipitie mazingira hayo ni baada ya wazazi wangu kuondoka duniani, alafu sasa mambo yalikuwa magumu zaidi. Baada ya hapo wazazi wangu walivyoondoka duniani, sasa ikabidi ni mama mmoja akanitafutia kazi kwa mama mmoja, ili kazi za kufanya. Unajua hizi kazi wanaita kazi za tuseme house boys, tuseme, si ndio hivyo eh?
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa baada ya kunitafutia kazi kwenye kwa mama mmoja, unajua hizi kazi za ndani bwana, ni moja ya kazi ngumu sana. Ndio maana tumekuwa tukilalamika kwa swala hasa kwa wafanyakazi wa ndani wamekuwa wakipata mambo magumu sana. Sasa unajua kazi ya ndani mtoto wa kiume ni moja ya kazi ngumu sana. Sasa baada ya kunitafutia kazi, sasa kitu ambacho nilikuwa nakutana nacho, kwanza kabisa nilifanya kazi miezi 9 bila kupata mshahara. Na mshahara ambao tulikuwa tumekubaliana ilikuwa ni shilingi 20,000 kila mwezi. Sasa ulimama kila mwezi anakwambia, ukimdai mshahara anakwambia mshahara wako mimi nakuwekea. Kila mwezi ukifika mshahara wako mimi nakuwekea. Sasa ikafika miezi 9 nikamdai hela yangu, anakwambia mimi hela sina, wewe endelea kufanya kazi. Lakini kazi ambayo nilikuwa nakutana nazo, yaani mimi ndo wa kwanza kuamka, naamka saa 10. Ukiamka saa 10 utabidi umbandikie maji yule mama, ukimbandikia maji baada hapo ukitoka hapo mbandikie chai. Alikuwa na watoto wake, so unajua tena watoto wakishaona tena kuna mfanyakazi wa ndani yupo. Kwa hiyo unakuta hata kazi nyingine hawazifanyi, kwa sababu kazi nilikuwa nazifanya kusema kweli zingine sasa ni za aibu kabisa za kuzizungumza, ambazo zilikuwa zinaumiza, kwa sababu unajikuta nguo zingine hata hawezi kufua, unafua nguo za yule mama, unafua nguo za watoto wake, mwingine unafua mpaka nguo za ndani za wanae za mama. Kwa hiyo unakuta muda mwingine yani unakaa unaumia kabisa, mbona nafanya kazi ngumu namna hiyo? Unakuwa unaamka saa 10 unabandika maji, kisha unabandika maji, unabandika chai, ukimaliza kubandika chai, hapo unatafuta kitafuno sasa, uanze kupika chapati. Ukimaliza kupika chapati sasa unamwamsha yule mama akaoge, akimaliza kuoga sasa ndo aende kazini. Ukimaliza hapo unaingia kuosha vyombo, unaanza kupika. Sasa muda mwingine unajua sasa mwanaume jua swala la kufanya usafi mwingine unakuta uwezi. Mwingine kutofanya usafi vizuri anaanza kukutukana, kukupiga, kukunyanyasa, anakuambia nani wewe, nani alikwambia ufanye kazi, kazi yenyewe uziwezi, sijui na nini, yani manyanyaso mengi ambayo nimeweza kuyakuta. Yaani muda mwingine kuna vitu vingine za salama hata huwezi hata kuvizungumza, vinakuwa vinatia simanzi kwa kweli. Kwa hiyo baada ya muda fulani nimefanya kazi kama miezi 9 hiyo kwa kudai mshahara. Sasa kwenye mshahara hataki kunipa. Anaambia mshahara wako nilikuwa nakuwekea wewe endelea kufanya kazi. Nikaendelea kufanya kazi ikafika mpaka mwaka, nikamdai nipe mshahara wangu. Na mimi nitume nyumbani. So unajua tena saa nyumbani kule na hali ni mbaya. Wazazi wangu sasa walishaondoka, kwa hiyo nataka nitume kidogo nyumbani huko kwa wadogo zangu waweze kupata chochote. Lakini hela kunipa tatu. Sasa mwisho wa siku nikaona sasa hii kazi imeshakuwa ngumu. Mwaka mzima mshahara silipwi. Sasa inakuwaje? Inabidi nikamwambia baba mimi nataka niondoke. Nikabidi nimpigie simu ambayo anitafutie kazi, bana mimi nishashindwa. Maana nimefanya kazi mwaka mzima ile hela kunipa tatu, mama ananiambia ataniwekea hela, ananiwekea. Sasa ikabidi nimpigie simu yule mtu, akampigia simu akamwambia huyu bwana huyu mjeuri tu, mbishi huyu, ana adabu. Kwanza kazi zenyewe afanye vizuri. Afanye vizuri mtu mwenyewe kwanza anapenda kula sana, ndio wote tu yuko busy kula kula. Muda mwingine unaweza kununua mboga hapa, sio mboga hiyo.
Anaipunguza nyama, wengine anapika jikoni, anakula huko kwa jikoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye adabu hana. Akamuelezea sababu nyingi. Kwanza mimi bwana simtaki bwana, kama vipi tu nimtafutie nauli nimpandishe kwenye gari arudi alikotoka. Akamwambia kwani kondo kumbe ndo ana tabia hizo, ndo ana tabia hizo bwana. Ikabidi kweli anitafutie gari, akanipandisha kwenye basi nikarudi nyumbani. Lakini cha kushangaza hiyo hela akasema hata hela yake mimi nitamtumia baada ya muda fulani, mimi sasa sina hela. Kwa hiyo toka nilivyoondoka mpaka leo zaidi ya miaka 10 sasa 20 inaenda zaidi, hajawahi kunilipa hela mpaka leo. Na sijui yule mama mwenyewe yuko hai au vipi mpaka leo, kwa sababu alisema atatuma hela mpaka leo. Baada ya hapo hizo mawasiliano yalipotea. Kama mpigia simu hapatikani, sasa sijajua alikuwaje, lakini mpaka leo hela siwezi kuipata. Ni kitu ambacho huwa nakakaga nakikumbuka sana, kwa sababu muda mwingine wazazi wakiondoka bwana, watoto mara nyingi wanapitia kwenye hali ngumu sana.
Sana.
Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu ambacho kininiumiza, unaona kaa nakikumbuka sana, nakikumbuka mno.
Sasa
Kumbe unakaa muda mwingine bana, unataka unakuwa na mdada wa kazi nyumbani kwako, unajifikiria jinsi ya kumfanyia vile vitu, afu na wewe ushawahi kufanyiwa, unajifikiria kwamba kitu yani sio kitu kizuri. Kwa hiyo ni vizuri hata kama umempata mdada ukaishi naye vizuri, sio unaishi naye kama mtu babaki, kwa sababu anakuhudumia nyumbani, anakulelea wanao, anakufulia nguo kama hivyo. Mwingine unafua mpaka nguo za wanaye, wanaye wako busy, hawana muda wa kufua, unafua mpaka nguo za mama, mama nguo za ndani za mama, nguo za ndani za mtoto wake. Sasa ni kitu ambacho kinafedhehesha, lakini muda mwingine sasa mtu anafanya kazi, kwa nini usimlipe hela yake? Na wewe mwaka mzima mtu kafanya afu hela kumlipa utaki. Ni kitu ambacho kinaumiza sana dada Saro.
Ni kweli. Sasa kwanza pole sana. Of course hii ni memory ambayo haiwezi kuondoka mpaka unaondoka duniani. Kwa hiyo utaendelea kuikumbuka, itaishi katika maisha yako, lakini maisha lazima mengine yaendelee, na ndio maana ukaendelea na maisha. Hebu tusaidie kidogo. Baada ya kuondoka katika nyumba ya huyo mama kama houseboy wake, ulifanya shughuli gani? Yaani uliingia kwenye aina gani sasa ya kutafuta mkate wa kila siku? Ulikuwa unafanya nini?
Baada ya kutoka kwa yule mama sasa, kwa sababu nilipotoka hapo nilirudi kwetu, karudi kwetu Mwanza. Niliporudi kwetu Mwanza nikaingia kwenye masuala ya kuanika dagaa kule ziwani kule.
Okay.
Kwa hiyo nikawa napata kibarua kwa ajili ya kuanika dagaa. Nilipopata kazi ya kuanika dagaa, basi nikawa nalipwa kwa kilo cha anika dagaa debe moja nalipwa shilingi 1500. Kwa hiyo kwa baada ya muda fulani ndo baada ya wiki wanakupigia hesabu wanakulipa baada ya hela yako ya wiki. Kwa hiyo mjikuta kwa wiki labda unaingiza pengine labda shilingi 6,000 au 5,000 ya kula.
Okay. Okay.
Na baada ya hapo sasa kufanya fanya, unajua tena miaka hiyo sasa wakati ni akili tena inapanuka sasa, ndo nikawaza sasa ngoja nibadilishe kazi. Baada ya kubadilisha kazi sasa ndo nikaamua hapa cha kufanya, wadogo zangu washakuwa wakubwa na hizo nishakuwa mkubwa, ngoja sasa nijaribu kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine. Ndo kufika sasa, baada ya kupata hizo hela nyingi za kuanika dagaa, ndo nikaamua kupanda basi ndo nikakanyaga mjini Dar es Salaam. Fika mjini Dar es Salaam ndo unajua tena ukishaingia mjini hapa unakutana na watu wengi, na bahati nzuri mjini hapa nilikutana na mtu mmoja ambaye yeye kwa ni mwenyeji, ndugu yangu pia alishakuja miaka mingi, ndio kuniunganisha na kazi nyingi nyingi za ujenzi, nikawa najifunza funza ufundi mpaka ishakuwa mwenyewe fundi mzuri.
Okay.
Baada ya hapo tena nikishakuwa tena nikashakuwa nakabidhiwa saiti zangu mwenyewe nazisimamia. Kwa hiyo mpaka sasa unavyoongea na mimi na wewe hapa niko maeneo yangu au kuchanika huko, mitaa ya kwangu mwenyewe huko.
Wow.
Kwa hiyo sasa niko vizuri. Kwa hiyo hata kama nishapitia machungu yale, sio mbaya, lakini mambo sio mabaya, Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo unajua muda mwingine bana unaweza kupitia changamoto kubwa, Mungu huwa hakuachi, Mungu anakutupi, anakusimamia, anakupitisha kwenye hali nzuri.
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo hata pia ndugu zangu wengine pia wanajua sehemu mambo nilikuwa nimeyapitia. Kwa hiyo hata wakinionaga mwenyewe wananipa hongera, wanaambia kweli ulipambana mpaka umefikia hatua hii. Wananipongeza kwa kweli. Kwa hiyo mambo sio mabaya kwa kweli hata sana.
Kwa kweli na mimi nakupongeza, chukua maua yako. Asante kwa experience nzuri sana ambayo umetuhadithia, umetupitisha.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda,